Stahili katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nipungie tu mkono asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Si usalimie tu jirani yako, mwambie karibu katika uwepo wa Bwana. Tunapoenda kumpa Yesu sifa, mkaribishe tu, karibisha mwingine katika uwepo wa Bwana. Bwana apewe sifa. Wangapi wako tayari kumpea Bwana sifa? Neno la Bwana linasema ya kwamba chakula cha Bwana ni sifa. Bwana asifiwe. Wewe umejipea chakula chako cha ibada ambacho umelipa. Bwana asifiwe. Si sasa umpe ibada yake ambayo inastahili ya sifa. Haleluya. Hebu tuinue mikono hivi tumpe Yesu sifa. Sijasema tupige makofi. Nimesema tuinue mikono hivi. Haya, tunataka kumpea Yesu sifa za makofi yetu. Haleluya. Pigia Bwana makofi.
Haleluya. Shangilia Bwana kwa makofi. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Mungu wetu
Hiyo ya Nwathi hiyo sijui. Lakini tutatafutana na mmoja wa huku. Anatueleza, si ndio? Lakini tunajua naona wathi kwa Jesu. Nĩguo na waina ama sivyo inasema? Mimi naona kama ni hivyo, si ni hivyo? Tuimbe, najua umetole. Wanu wathi kwa Yesu, wanu wathi, wanu wathi kwa Yesu, wanu wathi. Oh, wanu wathi, wani wathi. Ah, wanu wathi kwa Yesu. Oh, wana wathi kwa Yesu. Ayayaya, wana wathi kwa Yesu. Nĩguo na waina. Ni hivyo? Ah, pigia Yesu makofi.
Siku ya leo tumebarikiwa kuwa na mhubiri Ndung'u, ndiye anayelisha kanisa siku ya leo. Kwa hivyo ningetaka tumlete kwa makofi mazuri na ili atuletee neno la Mungu kwa jina la Yesu. Karibu na God.
Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. We mwega. Sinichukulie mkono tu tafadhali. Alafu salimie huyo ambaye umeketi pamoja. Umwambie wewe ni mwema kuniliko. Alafu mwambie ni kwema mbele. Haizingatii amepitia gani, lakini ni kwema mbele. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri.
Maisha yangu siku ya leo, in the mighty name of the Lord Jesus. Asante Roho wa Bwana kwa sababu ya wakati umetupa. Asante Roho wa Mungu kwa maana pekee utazidi kuinuliwa, pekee unaenda kunena na mioyo yetu. Bwana, twajiachilia rohoni wako Bwana, ukatembea na ukatamalaki katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu twaomba na hata kuamini. Pigia Bwana makofi ukiketi. Bwana awabariki sana. Tuomba tuketi katika jina la Yesu. Nimefurahia kuwepo pamoja nanyi. This being my first Sunday mwaka huu kunena. Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah. Ni Sunday special sana. Na nimefurahia sana kwa sababu ya Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Na ninajua Bwana leo anaenda kutubariki without taking much time. Naomba fungua nami katika Mwanzo 1:26. Kwa wageni karibu sana. Bwana wabariki kwa sababu ya kututembelea. Msijihisi mkiwa nyumbani, bali mwa baba yenu. Bwana Yesu atukuzwe. Na tunawapenda na nyote ninawapenda. Bwana wabariki sana. Kwa majina naitwa Ndung'u, nimeokoka. Nilikuwa nanena hivyo, umefungua Biblia yako katika Genesis 1 ama Mwanzo kana kiambĩrĩria 1:26, tunaenda mpaka 28. Then God said, let us make mankind in our image, in our likeness, so that they may rule over the fish in the sea and the bird in the sky, over the livestock and all wild animals, and over all the creatures that moves along the ground. So God created mankind in his own image. In the image of God he created them. Male and female he created them. God created them and said to them, be fruitful and increase in number, fill the earth and subdue it, rule over the fish in the sky, fish in the sea, and the birds in the sky, and over every living creature that moves on the ground. Tusome nanyi pia katika Yohana 15. Leo naleta neno ambalo sisi wote tunalifahamu sana. Yohana 15 mstari wake wa 4. Maandiko inasema, that is John 4, John 15:4. Remain in me, and I will remain in you. No branch can bear fruit by itself. It must remain in the vine. Neither can you bear fruits unless you remain in me. 5. I am the vine, you are the branches. If a man remain in me, and I in him, he will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. Bwana abariki neno lake. Nataka kuleta neno ujumbe fruitfulness. Fruitfulness. Kuzaa matunda. Bwana Yesu atukuzwe. The word fruitfulness, na hapo ambapo tumesoma maandiko inasema, naye Mungu anasema na wacheni tukamuumbe mwanadamu. Haleluya. Maandiko inasema pia Ya kwamba naye akaumba mwanadamu, na pia ananena maneno ambayo ningependa tuyaangalie sana katika mstari wake wa 28 akisema, God blessed them and said to them, be fruitful. Hallelujah. Ya kwamba kila mmoja, haleluya, na nimekuja kukujulisha ya kwamba mpango wa Mungu kwako ni wewe uzae na uongezeke. Haleluya. Hiyo ndio ilikuwa mawazo ya mwanadamu, ya Mungu kwa mwanadamu tangia mwanzo. Bwana Yesu atukuzwe. Ya kwamba muongezeke. Bwana Yesu atukuzwe. Unajua watu wengi wakifikiria mambo ya kuongezeka, haleluya, wanaona hali na kuzaa. Ndio. Bwana Yesu atukuzwe. But the word fruitfulness ama kuzaa, nataka kulileta kwa njia spesheli, kwa maana wakati Mungu anaumba mwanadamu anasema wewe enda uzae. Hallelujah. It was a command, be fruitful. Hallelujah. That means, ama inadhihirisha ya kwamba mwanadamu ako na uwezo wa kuzaa. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Angazia, huyu ni mtoto amezaliwa. Haleluya. Lakini maneno ya kwanza ambayo Bwana anatoa kwa mwanadamu ni maneno ya kusema wewe you have the potential. Yani that is the word. Haleluya. You are capable. Haleluya. Yani Mungu hakukuona dhaifu. Haleluya. Aliona unaweza kuzaa. Hallelujah. Na ndiposa anasema be fruitful and increase and subdue the earth. Hallelujah. So mpango wa Bwana maishani mwako tangia mwanzo ni wewe uongezeke. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Pia ananena katika Yohana 15 ya kwamba kaeni ndani yangu. Hallelujah. Nami ndani yenu. Bwana Yesu atukuzwe. Na kwa maana hakuna tawi liwezalo kuzaa kama haliyuko ndani yangu. Bwana Yesu atukuzwe. Si mnakumbuka wakati Bwana alikuwa anaumba mwanadamu, alimuumba baada ya kumaliza akaweka pumzi yake. Haleluya. Yaani Mungu aliweka pumzi, yani aliweka nafasi yake katika mwanadamu tangia mwanzo. Haleluya. Yani na ndiposa anaambia mwanadamu you are capable of bearing. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. And this being my first Sunday, Bwana Yesu atukuzwe. Ninaomba na nimekuwa nikiambia Bwana ya kwamba Bwana atusaidie mwaka huu uwe mwaka wa kuzaa. Bwana Yesu atukuzwe, ya kwamba kanisa la Bwana lizae katika jina la Yesu. Praise be to Jesus. Hallelujah. Lazima tuenende katika mpango wa Mungu wa kwanza ya kwamba tuongezeke. Hallelujah. Praise be to Jesus. Be fruitful. Unajua wakati Mungu pia alikuwa anasema uongezeke, nimekwambia ya kwamba alikuwa anasema you have the potential. Hallelujah. You are that capable. Hallelujah. Ya kuongezeka. Kuongezeka kuna aina nyingi na nitazileta mbele zetu siku ya leo, kwa sababu wengi sana wanaelewa mambo na kuzaa ama habari ya kuongezeka katika jamii. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini maishani mwa mwanadamu, Bwana ni mapenzi yake kila siku na saa wewe uongezeke. Hallelujah. Everything that you have, hallelujah, it must bear. Hallelujah. Another definition of fruitfulness, it is productivity. Hallelujah. Yani being able to produce. Wewe uwe na uwezo wa kufanya nini?
Kuproduce ni nini na Kiswahili? Eh? Kuzaa. Bwana Yesu atukuzwe. You are much capable. Wewe kama mwanadamu, na mara nyingi utapata Biblia Mungu akisema kuhusu kuzaa. Hallelujah. That was the first instant. Nitakupeleka kwa Biblia nikuonyeshe. Si mnakumbuka Adam na Hawa ndo wanaambiwa hivi habari ya kuzaa. Baada ya wakati wa Nuhu, Mungu alimaliza ulimwengu. Na baada ya kumaliza hiyo sasa ni chapter 7. Hallelujah. Chapter 8 Mungu sasa ananena of Genesis ya kwamba na wewe Nuhu sasa enendeni mkaongezeke. Hallelujah. The same same words that God said to Adam. Hallelujah. Aliambia Nuhu ya kwamba enendeni mkaongezeke na mkamiliki. Hallelujah. Naomba Bwana atusaidie kama Kagoto ya kwamba tuongezeke. Hallelujah. Nyakati ziwe mbaya ama mbovu ama nzuri, tuwe tukiongezeka. Hallelujah. Praise be to Jesus. There are so many ways of being fruitful. Moja yake ni kuzaa na kuongezeka kwa hali hiyo yenye nimesema ya kwanza, na inapatikana from the fruit of the womb. Tusome katika, I will bring down the fruits ambazo Bwana anahitaji tuwe nazo. Moja ni the fruit of the womb, ambayo sana sana najua tumeifikiria. Nataka tusome nawe katika Zaburi 127 mstari wake wa 3. The areas that God wants us to be fruitful. This is nitapeana areas kama tatu ama nikiweza niendelee. Children are a heritage from the Lord, offspring reward to him. Psalms 127. Behold, children are a heritage from the Lord. The fruit of the womb is a reward. Hallelujah. So Bwana tangia mwanzo alitazamia na kwamba we shall bear and increase in number. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah. Praise be to Jesus. And I pray in the name of Jesus ya kwamba Bwana ikiwa aliweza kumfungua Hana na akaweza kuzaa na kuendelea, Bwana Yesu atukuzwe. Hata wale Bwana hajawajalia, Bwana awawezeshe katika jina la Yesu kuzaa mwaka huu in the mighty name of the Lord. Bwana Yesu atukuzwe, kwa sababu ni mapenzi ya Bwana ya kwamba our womb, hallelujah, shall be productive. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe, ya kwamba we shall increase in number. Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah. Unajua watu hawajawahi, sijui kama umewahi jiuliza kwa sababu gani Mungu akapenda kuimaliza Babeli. Bwana Yesu atukuzwe. Walikuwa na mpango mwema sana, communication ilikuwa, lugha ilikuwa moja. Walikuwa wanajenga mnara ulikuwa unaenda ufike mbinguni. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini that was not the plan of God. Hallelujah. Ilikuwa ina diminish mpango wa Mungu Babeli. Kwa maana wakati walijenga, Mungu alimwambia Nuhu ya kwamba I want you to increase in number, then scatter. Hallelujah, to the whole world. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini sasa naye Nimrod amewaleta wote katika Babel. Hallelujah, katika mji wa Babylon. Hallelujah, na ameanza kujenga mnara Wakiwa pahali pamoja. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa wakawa wanafanya kinyume na Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. And that's why God brought so many nations and so a new language, other languages zikaformiwa siku ile. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa nini? Ukikosa kusikizana na mwenzako utaenda kwingine. Bwana Yesu atukuzwe. But the plan of God, it is for us to be fruitful. Hallelujah. It is for us to be productive. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka nikuletee another, tusome katika Jeremiah tafadhali. Another area that you need to be fruitful. Twende katika Jeremiah 6 mstari wake 19. Hear, O earth, behold, I bring evil on these people, even the fruit of their thoughts. Hey, Bwana Yesu atukuzwe. Another area that God demands us to be fruitful as a church. To be fruitful kama mtu kibinafsi. Bwana Yesu atukuzwe. Ni katika kuzaa katika mazao, katika mafikra. Bwana Yesu atukuzwe. Our thoughts should be productive. Hallelujah. Mawazo yetu yastahili kuzaa katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Naomba katika jina la Yesu ya kwamba mwaka huu Bwana akusaidie mawazo yako yaanze kuzaa katika jina la Yesu. Bwana Yesu atukuzwe, ya kwamba mawazo yetu, haleluya, praise be to Jesus. As a man thinketh, so he is. Haleluya. Vile mwanadamu anafikiria hivyo ndivyo alivyo. Bwana Yesu atukuzwe. Na ikiwa mawazo yako inaweza kuzaa, haleluya, you can be a very good person. Haleluya. Mawazo yako ikiendelea na kuendelea, haleluya, unajua mawazo ikikosa kuzaa, haleluya, tunasema huyo mtoto ama huyo mtu, haleluya, meciria make nĩ maregire gũkũra. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Ni Bwana atusaidie ya kwamba hata mawazo yetu iweze kuzaa katika jina la Yesu. Haleluya. Pengine hata hiyo biashara yako inataka tu uendelee kuzaa mawazo mema na Bwana anawirishe biashara yako. Bwana Yesu atukuzwe. Pengine jambo tu inatakikana ulifikirie katika nyumba yako na Bwana atume reestablish. Being established kufanya nini? Hallelujah. Maybe your family just need a thought. Hallelujah. Pengine biashara yako inataka tu wazo. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe na mambo yako inawiri. Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah. So it is one of the area ambayo Bwana anataka kila mmoja wetu azae. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Ni wewe uzae, mawazo yako izae. Haleluya. Start coming with other. Anza kukuja na zinaitwa nini? Wenye biashara. Ma proposal. Ideas. Start coming with ideas. Haleluya. Invent ideas. Na Bwana utaona Bwana atakuja afanye nini? You invent something. Hallelujah. Bwana inue mawazo yetu yaanze kuinventa ideas katika jina la Yesu zitakazoinua maisha yetu na kanisa la Bwana katika jina la Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. We need to be productive. Our mind need to be productive. Every area of our bodies, it need to be productive in the mighty name of the Lord Jesus. Hallelujah. Praise be to Jesus. We need to be fruitful. Hallelujah. Tunahitaji kuwa fruitful. Haya. Nafurahia Bwana. Hebu tuenende katika, tusome nanyi katika Proverbs. Tafadhali. From the fruit of their mouth. Haya.
At the fruit of their what? Kwa hivyo hata mdomo wako unastahili kuzaa. Bwana Yesu arogocwo. The fruit of their mouth. A person's stomach is filled, and the harvest of their lips are satisfied. Bwana Yesu atukuzwe. Hebu fikiria, mdomo wako unazaa mazao gani? Haleluya. Wakati unaongea, wakati unautumia. Haleluya. Does it produce? Hallelujah. Yes, it is productive. Hallelujah. But what kind of fruitfulness? Hallelujah. Wastahili kuzaa. Wengi sana midomo yao imetumika vibaya. Hallelujah. Midomo yao imetumika kuongezea chocha, kuongezea matukano. Hallelujah. Midomo yako imetumika. Hallelujah. Praise be to Jesus. Have you been fruitful? Are your words fruitful? Hallelujah. Praise be to Jesus. Is what coming out of your mouth productive to the house of God? Hallelujah. Praise be to Jesus. Is it productive? Hallelujah. Chenye unanena, chenye unazungumza, hallelujah, kinazaa mazao mema kwa Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah. Because we should and tunastahili kuzaa. Bwana Yesu atukuzwe. Ningependa niwaletee mtu mmoja. Tusome nanyi katika Genesis tafadhali. Tukimbie tu sana. Hizo zingine fruits Bwana akitaka tutakuja. Nataka kukimbizana na wakati. There are so many fruits. Hallelujah. We need, zinamkumbuka hata kuna that fruit of the spirit. That is another one. That another area your spirit need to bear. Hallelujah. Lakini wengi sana wamekosa kuzaa kwa maeneo yote. Hallelujah. Midomo yao haizai. Hallelujah. Roho wao hauzai. Bwana Yesu atukuzwe. Genesis 49:15. Tuone mfano wa mtu ananipendeza. You know of a person called Joseph. 41 verse C 40, it is 41:50. Before the year of famine came, two sons were born to Joseph by Asenath, daughter of Potiphar, priest of On. Joseph named his firstborn Manasseh and said, "It is because God has made me forget my trouble and all my household." The second son he named Ephraim and said, "It is because God has made me fruitful in the land of my suffering." Bwana Yesu atukuzwe. Huyu ni Yosefu mtoto wa Yakobo. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba naye Joseph, maandiko inasema alizaliwa na mama aliyekuweko tasa kwa muda. Do you remember that? His mother was Rachel. Bwana Yesu atukuzwe. Alizaliwa na mama aliyekuweko tasa, na baada ya muda akapendwa na baba yake hadi baba yake akamshonea kabuti. Haleluya.
Na baada ya kumshonea kale kasweta, ndugu zake wakamdharau. Haleluya. Na baada ya kumdharau, maandiko inasema wakamuuza. Haleluya. Wakamuuza Misri. Baada ya kumuuza Misri, anajipata kwa Potifa. Haleluya. Amenunuliwa na Potifa. Baada ya kutoka kwa Potifa, haleluya, anaenda gerezani. Bwana Yesu atukuzwe. Angazia mambo ambazo anapitia huyu mwanaume. Haleluya. Anapitia mambo mazito. Kumbuka ndugu zake wame mdharau. Kumbuka ndugu zake hata walitaka kumuua. Kumbuka ndugu zake hata kuna wakati walimrusha kwa shimo. Haleluya. Kumbuka ndugu yake hata walienda wakadanganya baba yake ya kwamba kijana hata amekufa. Bwana Yesu atukuzwe. Angazia kijana huyu anaenda katika sasa, anakuwa sasa he is a slave. Yeye ni mateka, haleluya, katika Misri. Na baada ya kuwa katika Misri, haleluya, maandiko inasema ananunuliwa na Potifa. Naye Potifa kwa nyumba yake anamweka kiongozi. Bwana Yesu atukuzwe. Sijui ndio pengine hata wewe unaweza kuwa ukipitia mambo. Haleluya. Ya wewe unaweza kuwa ukipitia hizo changamoto. Praise be to Jesus. Kama zile za Yusufu, kudharauliwa, kuchukiwa. Haleluya. Lakini kuna jambo moja nafurahia Bwana, ya kwamba Joseph pahali popote alienda kulikuweko na uwepo wa Mungu. Haleluya. Nasema nini siku ya leo? Ya kwamba kijana yule, haleluya, alikuweko na ile the presence, alikuweko na Mungu. Haleluya. Hadi hata wakati alijaribiwa na bibi yake Potifa, alisimama na kusema, siwezi tenda tendo hili, ni muasi Mungu wangu. Bwana Yesu atukuzwe. Nasema nini? Anaenda gerezani. Baada ya gerezani, sasa angalia huyo mtu anatoka sasa, ile tunasema from hot soup, from fire to hot soup, from the pan to the muga gati arimu ujulisho kubuga ati from what? Unatoka kwa moto unajipata kwa mafuta ya kukaangwa. Bwana Yesu atukuzwe. Yaani anapitia mambo mazito. Haleluya. Lakini penye tumesoma ni yeye ananena maneno haya, kwa sababu baada ya kwenda gerezani, maandiko inasema watu wawili wakaja wakashikwa pia. Mmoja wao alikuwa the cupbearer na mwingine alikuwa ni the baker. Bwana Yesu atukuzwe. Wote walikuwa wa mfalme, wakimserve mfalme. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba Bwana akatuma wale watu waote. Haleluya. Ilimutarika na Joseph amenagwo nĩ tondũ arĩ kinya mũroti. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Nao hawa wameota. Baada ya kuota, the cupbearer anasema, he, nini ndotire ũtukũ? Haleluya. Anatafsiri ndoto ya kwamba siku tatu niliona nimechukua kikombe nimefanya hivi. Haleluya. Joseph akasikiliza akamwambia, furahia Bwana, kwa maana baada ya siku tatu utatoka hapa na urejeshwe kazini. Haleluya. Maandiko pia inasema yule Rebeka yule ambaye anatengeneza keki akasema, hata mimi niliota, akaleta ndoto yake ya siku tatu pia. Haleluya. Maandiko inasema naye akawaambia oi, ole wako, kwa maana the same same day utachukuliwa na utauawa. Bwana Yesu atukuzwe. Ino meno ugiĩke nginya wanjie gwetha wanjie gwetha ũteithio. Kuna kitu inanishangaza. Joseph alifikiwa mahali, ilifika mahali aita amesongwa na mashida hadi sasa wakati the cupbearer anatoka kwa jela akamwambia, no aririkanwo ukacheka atia tongorwo wonire Mwathani taikarĩte. Haleluya. Ukiona atĩ anga wethe ũteithio kũrĩ andũ. Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko inasema in Genesis 40 verse 14 aliomba kwamba akumbukwe. Haleluya. Verse 23 maandiko inasema But when the cupbearer was out of prison, he didn't remember him. Hallelujah. Lakini Mungu ni wa ajabu. Hallelujah. The God. Hallelujah. If you stay faithful, hallelujah, ukitumia viungo vyako na maisha yako vizuri, iwe productive. Hallelujah. Kumbuka hata Joseph akienda gerezani anawekwa mkubwa wao. Hallelujah. Akienda kwa Potiphar anawekwa mkubwa wao. Kwa nini? Anatumia hata maneno yake, hadanganyi, ana mazao ya viungo vyake inaonekana. Hallelujah. He was very fruitful. Hallelujah. Even though he was in struggles, alikuwa mtu ambaye alikuwa anazaa. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Hata wakati sasa Mungu anatumana. Hey, nataka kukimbia mpaka hapo. Maandiko yanasema naye mfalme sasa akaota. Hallelujah. Na sasa anatafsiri ndoto ya mfalme. Baada ya kumtafsiria, sasa Joseph ametolewa gerezani na anapatiwa mamlaka. Tondũ ũguo nĩguo Ngai ekaga kũrĩ arĩa maikaraga marĩ kĩ magĩciaraga maciaro mega. Bwana Yesu atukuzwe, ambao hakuna mambo inaweza onekana mbaya kwao. Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko inasema Joseph akaoa kutoka kwa nyumba ya kikuhani aliyekuwa anaitwa Potifera. Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko inasema na baadaye wakapata watoto wangapi? Oh God. Mungu ameanza kuwa fruitful. Maisha sasa imeanza kuwa nini? Maandiko inasema naye Yusufu akazaa watoto wawili. Mmoja akasema na huyu nitamuita Manase. Haleluya, kwa maana ametuma tabu zangu na masumbuko za jamii yangu isahaulike. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. I come to tell you today ya kwamba ukiwa mtu wa kuzaa, haleluya, Bwana anainua Manase ambaye atatuma tabu na shida ziishe katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Si hata muua mnasema ati ng'aragu ya miaka mĩingĩ. Bwana Yesu atukuzwe. Nasema nini siku ya leo? Pengine unauliza, how can I be productive? How? My life ya haina chochote. Lakini hata Yusufu alikaa maisha ambayo ni ya mateka, ambayo ni ya kusumbuliwa, ambayo ni ya chuki, lakini alikuwa mwaminifu. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Nasema nini siku ya leo? Ya kwamba lazima, haleluya, Bwana Yesu atukuzwe. There is a God who reward. Haleluya. There is a God ambaye huwa anatuma, anasema this person amekuwa mwaminifu, amekuwa mwema, huyu mtu ameshikamana na mimi, hatakubali kuniachilia, nami nitamlipa. Bwana Yesu atukuzwe. I am come to tell you today, if you abide in God, hallelujah, you shall be fruitful. Hallelujah. If you abide in God, hallelujah, ukikubali kushikamana na Bwana na useme sitakubali kuondoka maishani mwa Mungu, Bwana atakulipa hata katika mateso. Bwana Yesu atukuzwe. Hata katika mji wa mateso Bwana anaweza tuma uzae. Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko inasema akazaa mtoto wa pili, wa pili akasema na huyu ninamuita Efraimu. Kwa sababu gani? Si msome hapo. Maandiko inasema and the second son he named him Ephraim and said, it is because God has made me fruitful in the land of my suffering. Haleluya, ya kwamba Bwana ametuma nizae. Haleluya, hata katika masumbuko. Bwana Yesu atukuzwe. Naomba in the name of the Lord ya kwamba mwaka huu hata kwenda kupanda na kushuka, ya kwamba Bwana akuwezeshe kuzaa katika jina la Yesu. Aliyewezesha Yusufu kuzaa hata wakati wa masumbuko, hata wewe akusaidie Efraimu azaliwe. Haleluya. Naomba Efraimu azaliwe kwa kanisa. Naomba Efraimu azaliwe kwako. Naomba Efraimu azaliwe kwa biashara yako.
Rieta babokairi mama mazaya. Naomba Efraimu azaliwe kwako nyumbani. In the mighty name of the Lord. Naomba Efraimu azaliwe katika jina la Yesu. Wacha watu waseme hata kama anapitia kwake kuna Mungu. Nasema katika jina la Yesu, wewe umelia, wewe umekuwa na masumbuko, wewe umesema taabu. Maandiko imesema na Manase ametuma taabu zikasahaulika. Ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, o ta ũrĩa ng'aragu ya mĩaka mĩingĩ ĩninagwo nĩ irio cia mũthenya ũyũ, ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Mwathani arotũma Manase aciarwo, atũme Efraimu aciarwo mũtũrĩre-inĩ waku. Manase arociarwo, Efraimu aciarwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, narĩo rĩtwa rĩa Jehova rĩambarare. Hallelujah. Praise be to Jesus. This is the joy of being fruitful. Bwana Yesu atukuzwe, ya kwamba hata katika kupanda na kushuka Bwana anatuma unazaa. Bwana Yesu atukuzwe. Wewe ukiwa mwaminifu mbele za Bwana, wewe ukishikamana na Mungu, na kuambia siku ya leo Bwana atatuma, haleluya, Manase na Efraimu wazaliwe kwako. Haya, simama na miguu yako. Oh, shakarama mazika rekarama mazeria rakai maze karima rakai mazera mahanda shadoze karina mamazika riata shadoza riata mahanda rabirai na mama mazika. Omba Bwana, ambia Bwana, naomba ya kwamba mwaka huu ukawa mwaka wangu wa kuongezeka, mwaka wangu wa kuzaa, mwaka wangu wa kuzaa. Ambia Bwana, maisha yangu ikawa ya faida kwako, maisha yangu ikakufurahisha. Ambia Bwana, kuongea kwangu kukakufurahisha. Ambia Bwana, in every area of my life. Ambia Bwana, katika kila kitengo ya maisha yangu naomba nizae mazao yaliyo mema katika jina la Yesu. Ambia Bwana siku ya leo naomba kuzaa mazao mema. Tell God this is my year of being fruitful in the mighty name of the Lord. Ambia Bwana siku ya leo ya kwamba Bwana akuwezeshe kuzaa katika jina la Yesu, ya kwamba Bwana akuwezeshe uzae mazao yatakayofurahisha Bwana, kwa maana ukishikamana na Bwana nawe unazaa mazao katika ulimwengu wote. Kuwe kuna jua, kuwe kuna kilio, lakini Bwana atatuma. Hey, kumbuka maandiko inasema on Genesis 26 ya kwamba naye Isaka akapanda. Ulikuwa ni wakati wa kiangazi, lakini maandiko inasema aliharvest 100 fold, ya kwamba alizaa 100 kwa 100. Haikujalisha ya kwamba yeye amekuwepo katika kiangazi, haikujalisha ya kwamba kuna kiangazi, lakini Bwana alituma mwaka wake akazaa. Tangaza mwaka huu kuwe na kiangazi, kuwe na kilio, lakini Bwana atume uzae. Ambia Bwana mwaka huu natangaza nitazaa. Ambia Bwana mwaka huu maisha yangu ikakufurahisha, maisha yangu ikazaa katika jina la Yesu. Tabiria maisha yako, tabiria kila kiungo chako, tangaza utazaa. Nachotaka niwe wetu, nachotaka niwe wetu. Shakakalababosa. Haja ya moyo Inasema the fruit of the mouth. A man shall decree a thing. A man shall decree a thing. That is Job 22 verse 28. A man shall decree a thing and it shall come to be accomplished. Ya kwamba mtu atatamka neno na itakuja kufanya kazi. Nasema nini siku ya leo? Tumia kinywa chako vizuri. Tumia kinywa chako siku ya leo. Anza kutabiri. Tangaza maisha yako itazaa. Tangaza watoto wangu watazaa. Maisha yangu itanawiri. Tangaza siku ya leo ya kwamba lazima ninawiri. Kanisa tuko wapi? Lazima tutangaze ya kwamba hata kanisa la Bwana lazima tuongezeke, lazima tuwe wengi, lazima wokovu upatikane kwa kanisa la Bwana. In the mighty name of the Lord. Tell God, as you have been faithful to give me children, Lord, I need your faithfulness. I need to be fruitful. Ambia Bwana, kila maeneo yako ya maisha yangu nataka izae mazao. Ambia Bwana, kila maeneo ya maisha yangu nataka izae mazao katika jina la Yesu. Oh Lord. Rikarababozeleberebebozakayanderiwa. Baba, katika jina la Yesu. Hey, today our God is very faithful. Lord, as a prophet in this church, oh God, and of this altar, in the name of the Lord Jesus. Oh Lord, Shakababukaya, Shakalababozeriataba, Shadozi, Bariata Bagande, Rabireke Tebaza, Riete Bahanda. Wale mliopitia taabu na masumbuko, lakini mumeshikilia kukaa na Mungu, leo hii katika madhabahu ya Bwana natangaza Manase akazaliwa. Natangaza Manase azaliwe katika jina la Yesu. Wewe umekaa kwa kilio na mateka, natangaza siku ya leo, our God is a faithful God. Natangaza katika jina la Yesu, may he repay, may he arise a Manasseh upon your family, upon your business, upon everything, katika jina la Yesu. Wale mnasema nimeko katika janga, hii janga sijui itaisha lini, natangaza katika jina la Yesu, Mungu aliyewezesha Isaka kuzaa hata katika wakati wa kiangazi, na aliyewezesha Joseph kuzaa katika mateso, naomba katika jina la Yesu, may Ephraim arise katika maisha yako. Natangaza Ephraim azaliwe kwa biashara yako, kwa maisha yako, kwa jina la Yesu. Ephraim inuka, Ephraim inuka katika jina la Yesu. Natangaza Ephraim inuka kwa hiyo biashara, zaliwa kwa hiyo biashara, zaliwa kwa hiyo nyumba, mateka ikaisha, uchungu ikaondoka katika jina la Yesu. I decree in the name of Jesus, may 2024 be your year of fruitfulness in the mighty name of the Lord. Naomba katika jina la Yesu, every month from now, may God make you productive in the mighty name of the Lord. Kwa maana Bwana ulituambia we are very potential. Bwana, ninaomba kila kitu umeweka mikononi mwetu kikanawiri kutoka sasa in the mighty name of the Lord. Naomba maisha yako iongezeke, biashara yako inawiri, health yako inawiri kwa jina la Yesu. Natangaza uongezeko.